NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Nimefarijika leo hii mara baada ya kutembelea viwanda vingine wakanihakikishia kwamba sasa hivi nchini mwetu kuna kiwanda kinachofanya recycling ya chupa za rangi. Leo hapa nimekuja kujiridhisha na nimpongeze sana mwekezaji kuhakikisha nina kiwanda hichi ambacho kinafanya recycling ya chupa za rangi. Lakini shukuru kwa mikakati yenu mlioweka ya kwamba mmeanza kuweka collection center za kukusanya hizi chupa za rangi. Hili ni jambo kubwa, lakini bado tuna changamoto chupa hizi katika upande wa bahari. Chupa hizi bado zinaendelea kuonekana. Inawezekana bado ni ufahamu, watu wengine hata wakusanyaji chupa inawezekana hawafahamu kwamba chupa za rangi nazo ni biashara. Na mimi nilichofurahi ni kuona kazi mnayofanya hapa, kumbe bidhaa mnazozalisha hapa sasa mna export nje ya nchi. Manake tunaongeza pesa ya kigeni nchini mwetu kupitia hizi plastic bottle za rangi na zisizokuwa na rangi. Nimefarijika sana kusikia kazi za hapa, hizi granules na material mengine mnauza South Africa na nchi zingine barani Ulaya. Hili jambo ni faraja kubwa sana. Sasa niwatake wenye viwanda vyote. Tumeona leo hizi chupa za rangi zote zinakuwa recycled hapa. Lakini ukienda mikoani huko kuna bado changamoto hii bado ipo ya chupa za rangi. Inawezekana wakusanyaji chupa wengine hawana ufahamu kwamba chupa za rangi sasa zinarejesheka. Sasa niwatake wenye viwanda vyote, makampuni yote, makampuni ya Mo, makampuni ya Azam, makampuni ya Jambo, makampuni ya Afya na makampuni yote yanayozalisha energy drinks waweke collection center katika mikoa mbalimbali ya kukusanya hizi chupa za rangi, kuweka utaratibu ziweze kufika katika kiwanda hichi ambacho kinafanya recycling ya chupa za rangi, tusije tukaona chupa za rangi huko mitaani. Nimefarijika sasa kuona tunapata uwekezaji huu sasa ambao chupa za rangi sasa zinakuwa ni miongoni mwa faida kubwa. Na kubwa zaidi nafarijika sababu najua vijana wengi sasa wanaokusanya chupa sasa hawataziacha hizo chupa za rangi na kukusanya chupa ambazo zisizokuwa na rangi. Sasa wanapata fursa ya kukusanya chupa za aina yote. Sasa ni kazi kwenu makampuni, mtoe ufahamu kwa wananchi. Wale wanaofanya biashara ya kuokota chupa waelewe kwamba hata hizi chupa za rangi sasa zina sehemu ambazo zinauzika zaidi. Kubwa zaidi, wekeni collection center nyingi zaidi na watu waweze kupata ufahamu kwamba chupa za rangi sasa nchini mwetu zinarejesheka kwa ajili ya kujenga uchumi wa nchi yetu, ambao kwangu mimi kama waziri wa mazingira nimefurahi sana kuliona jambo hili kwa macho yangu leo.
Katika utunzaji wa mazingira, kukusanya hizi chupa ambazo zinazagaa mtaani, lakini ninachosisitiza pia ni katika kusimamia usafi wa mazingira na kutekeleza sheria za kimazingira. A1 kiwanda cha kuchakata hizi chupa kilianzisha mchakato wa ukaguzi wa kimazingira. Kulikuwa na baadhi ya mapungufu tuliwaambia warekebishe ili kwa ajili ya kupata cheti cha kimazingira. Tunawataka yale mapungufu muyarekebishe na ule mchakato uendelee ili muweze kupatiwa cheti. Ukosefu wa cheti, kufanya kazi bila cheti cha mazingira ni kosa kisheria, ambapo hatua nyingine zinaweza zikachukuliwa juu yenu.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.